Leo hii tulikuwa na ziara ya wageni kutoka China ambao wamekuja kukaa kikao kifupi kujadili kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Tumeongea nao, wanatoka Jiangxi China, wamekuja kuonana na wadau mbalimbali wa madini hapa Tanzania. Wamekuja hapa, tumeongea nao kama DACOREMA. Tulikuwa na bodi ya DACOREMA na kamati tendaji ya DACOREMA. Kwa hiyo tumeongea kibiashara na tutakuwa na mkutano wa pamoja tukishirikisha watu wa wizara, watu wa STAMICO, Tume ya Madini, CTI na wadau wengine wote ambao tumeanza nao kuendeleza hii sekta ya madini. Na sisi kama DACOREMA tunadhamiria kufanya mapinduzi ya viwanda na tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo asilimia 60 ya mazungumzo yetu tumelenga kwenye mapinduzi ya viwanda, na wao wako tayari kutusaidia kwenye utafiti wa madini viwanda na madini mengineyo ikiwemo na madini ya vito na mkakati, kwenda kusimamia rasilimali watu, kuanzisha institutions za kufundisha watu jinsi ya kufanya uchimbaji wa madini na uthaminishaji wa madini hayo. Na vile vile wamesema kwamba watatuunganisha na masoko mbalimbali ya nje kwa ajili ya kuuza madini yetu. Na mazungumzo hayo bado tunaendelea nayo. Tutakaa vikao vingi tukishirikisha Wizara ya Madini, Tume ya Madini, STAMICO na wadau wengine wote, ili sasa kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu aweze kuyafahamu madini kama mataifa mengine wanavyoyafahamu madini na kutumia rasilimali madini kama alivyosema waziri wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba madini ni maisha na utajiri. Na hilo sisi tunalisimamia kama DACOREMA. Tunahakikisha kwamba msingi wa hiyo slogan ya madini maisha na utajiri inaanzia kwenye family level. Tutaanzia kuelimisha watu kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa.
Sisi kama DACOREMA tumefanya mazungumzo na kuwatambulisha baadhi ya madini mkakati ambayo serikali inaipa kipaumbele, lakini pia kuwapa mwongozo wa nini cha kufanya endapo watakuwa wamevutiwa kufanya kazi hapa Tanzania. Maana wao wenyewe wamesema wamejua kwamba Tanzania kuna fursa nyingi, wanataka kuziona na kuja kuwekeza Tanzania.
Hii ni ishara kwamba miaka 3 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba matunda yake ndio haya sasa hivi tunayaona. 4R ya Mama Samia kwa kweli ndio inafanya kazi. Kwa kweli hata si wenyewe tumetegemea mafanikio makubwa na kweli haya tunayaona. Na hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kufungua mipaka, kwa kufungua wawekezaji kuingia katika taifa letu. Ndio matunda yake tunayaona haya. Na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Mheshimiwa Samia miaka 3, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi nzuri sana.
Mipaka inafunguka, fursa zinafunguka, mambo mengi yanaonekana katika sekta kadhaa hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Sekta ya ujenzi, sekta ya madini ni sekta ambazo zimekuwa dominated na akina baba. Lakini tuseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwamba akina mama wengi wameendelea kujitokeza, na huu ni mwito wangu mimi kwa akina mama wengi kipindi hiki, hasa fursa zinapofunguka, watu tuchangamkie fursa hizi, ni zetu sote, kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa kina baba. Jamani, ndo muda maalumu wa kuamka na kuchangamkia fursa tunaposema katika hiyo vision walosema wenzangu, vision 2030, kwamba madini ni maisha na utajiri, basi rasilimali madini tukaifaidi sote, hiyo ni keki yetu sote.
Wito wangu mimi kwa wachimbaji na wafanyabiashara, wakati sasa umefika wa kutokukimbia mmoja mmoja. Tushikane na vyama vinavyohusiana na tasnia tulizonazo. Mfano kwa Dar es Salaam hapa DACOREMA ndio chama ambacho cha wachimbaji madini Dar es Salaam na Pwani. Weza kushikana. Fursa kama hizi haziwezi kukufuata ukiwa huko barabarani. Zinakufuata ukiwa katika miamvuli kama hii.
Tunaambiwa kwamba madini ni maisha na madini ni utajiri. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuhakikisha hiyo misemo tunabadilisha maisha yetu kwa wachimbaji madini yawe bora na tuweze kuwa na maisha mazuri na kupata utajiri ambao unaotokana na bidhaa ya madini. Zamani tulikuwa tujui kama hata mchanga tu ni pesa, hata ni Hii dolomite ni pesa. Kwa hiyo kasisi kama mikoa yetu hii hapa zaidi madini yetu ni ya viwanda, na viwanda vingi tunaona vinajengwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba tuchukue fursa hiyo kuhakikisha tunapata hii bidhaa madini kuwapelekea kwenye viwanda na sisi tuweze kunufaika.